Yui Gang, muuaji wa kulipwa, alikuwa anawafundisha kundi la wahuni somo ambalo hawaji kulisahau. Kadri walivyozidi kuwa wakorofi, ndivyo alivyowapiga kwa nguvu zaidi. Walipojaribu kutawanyika na kukimbia, aliinua shoka lake, jambo lililowafanya wengine wagande kwa hofu. Akiwa hana shughuli, Yui Gang huishi maisha ya anasa katika jumba lake kubwa. Husoma vitabu, hunywa kahawa na hufurahia maisha kwa ujumla. Hata hivyo, mke wake ambaye hapendi aendelee kukaa bila kazi, anamkabidhi jukumu jipya, kumlea mtoto kwa muda. Tatizo ni kwamba mtoto huyo ni msichana wa miaka 17, binti wa rafiki yao anayepitia kipindi kigumu cha talaka. Mama yake anahangaika kumlea peke yake, na nyumba yao ya zamani ambayo inavuja sana inafanyiwa ukarabati na yeye yuko safarini, hivyo anahitaji mtu wa kumwangalia binti yake. Mwanzoni Yuan Gang anapinga wazo hilo. Anaamini msichana wa umri huo hatakuwa na raha kuishi na mwanaume asiye na mazoea, na anapendekeza aachwe peke yake nyumbani. Lakini mke wake anakataa. Nyumba hiyo haiwezi kukaliwa wakati wa ukarabati. Bila kujali hoja zake, anamkabidhi anwani ya msichana huyo, namba yake ya simu na ratiba iliyopangwa tayari. Kesho ampeleke mke wake uwanja wa ndege na akamchukue msichana huyo baada ya masomo ya ziada, kisha mweke katika chumba cha juu cha nyumba yao. Anasisitiza kuwa msichana huyo ni muhimu sana. Akipata jeraha dogo tu, jamaa atakuwa kwenye matatizo makubwa, na hili sio ombi, ni amri ambayo haikutakiwa kuwa na mjadala wowote. Siku iliyofuata, baada ya kumsindikiza mke wake na rafiki yake uwanja wa ndege, jamaa yetu anapokea busu la haraka la hewani na kuaga kwa pupa. Hajui kuwa anaingia moja kwa moja kwenye mtego uliopangwa na rafiki yao. Baadaye jioni hiyo, baada ya kusubiri nje kituo cha masomo hadi giza liingie, hatimaye anakutana na Yoji. Ni wazi kwamba ni msichana mwenye ujana unaochanua. Ana rafiki yake wa kike pamoja naye. Yui Gang anashangazwa kuona mtu anamkabidhi mwanaume asiyejulikana binti wa miaka 17. Wasichana wa umri huo huwa na hamu ya kujua mambo mengi, huchukua maamuzi haraka, lakini bado hawajakomaa kihisia, jambo linalowafanya wawe rahisi kuingia kwenye matatizo. Yunji anamwambia kuwa atakaa kwa rafiki yake kwa siku chache, jambo linalomfanya Yui Gang anaingiza fedha nyingi kwenye mkoba wake. Anamwambia ampigie simu ikiwa kutatokea tatizo lolote na kumkumbusha anunue zawadi kwa familia ya rafiki yake kama ishara ya shukurani. Baada ya hapo, bila kufikiri sana, mshikaji wetu anarudi nyumbani kulala. Akiwa hata hajapata lepe la usingizi, usingizi wake unakatizwa na simu ya dharura kutoka kwa Yojin. Anadai anaumwa tumbo na anahitaji msaada wa haraka. Sauti yake inasikika kama mtu mwenye maumivu makali na kama mtu mwenye wasiwasi sana. Anakimbilia eneo alipo na kumkuta akiwa kwenye miadi na kijana mmoja. Yunjin anamjulisha kuwa Yongang ni mjomba wake. Kijana huyo anainama kwa heshima, anajitambulisha kama mwanafunzi mwandamizi wa Yunjin, kisha anaondoka haraka. Akiwa amechanganyikiwa, Yongang anakosa la kusema. Bila kujali hali hiyo, Yunjin anamwambia arudi nyumbani akalale. Mshikaji wetu akiamini kuwa si jukumu lake kushughulika na tabia za msichana huyo, anaamua kuondoka. Niambie hapo kwenye comment, wewe ndio ungekuwa mshikaji ungefanyaje? Anapoingia kwenye gari kupitia kioo cha nyuma, anamuona Yunjin akipanda pikipiki pamoja na kundi la vijana wengine wanaoendesha pikipiki. Jamaa yetu anajiuliza ni mwanafunzi gani anayezurura na kuendesha pikipiki usiku wa manane, lakini kimoyomoyo anajisemea si mwanangu wala si tatizo langu. Lakini kwenye makutano yanayofuata anaona mwanamke mlevi akinyanyaswa na kurekodiwa video. Dhamiri yake inaanza kumsumbua. Je, itakuwaje kama msichana atapatwa na jambo baya? Mawazo hayo yanamchanganya kiasi cha kugeuza gari ghafla barabarani. Hakujali hata kukatiwa tiketi na trafiki. Kwa siri alikuwa ameweka tracking device ndani ya mkoba wake alipokuwa ameweka pesa. Alifuata ishara ya kifaa hicho mpaka kalipata eneo hilo. Anagundua kuwa kundi la wasichana wahuni linamshinikiza Eugene kujiunga na shughuli zao haramu. Yule mwanafunzi mwandamizi mwenye adabu ya juu kumbe ni mhalifu bwana. Hutumia ushawishi kuwalazimisha wasichana kuingia kwenye ukahaba. Wasichana kama Eugene ndo walengwa wake wakuu. Eugene anapokaribiwa kupigwa kwa kukataa kushirikiana nao, Yui Gang anawasili na kupaza sauti, hakuna atakayemdhuru. Kiongozi wa kundi anamvamia akiwa na kisu, lakini anafundishwa somo kali mara moja. Hakuna hata mmoja wa wahuni hao anayeweza kushindana na uwezo wake wa kupigana. Anamwambia msichana na rafiki yake wamsubiri nje, huku yeye akitekeleza kazi yake ndani ya uwanja. Mmoja wa wasichana wahuni anafanikiwa kumchoma kwa kisu, lakini anajibu kwa kupiga ngumi kali usoni. Jeraha dogo kama hilo si kitu kwa mshikaji. Anawapiga wote hadi kupoteza fahamu, akiamini wamejifunza somo. Badala ya kuonyesha shukrani au majuto, Yunji anamlalamikia kuwa na njaa na anataka kula. Aisee, hapo angekuwa mzazi wa Kiafrika angekachemsha supu akakatoto. Kisha anaanza kumdadisi mshikaji kwa maswali mengi. Anajiuliza kwa nini ni mzee kiasi hicho na hana watoto, hadi kufikia kuwaza kuwa huenda hapati watoto. Pia anataka kujua kazi yake ni nini, kwa kuwa ana nyumba kubwa na gari la kifahari. Eti kanahisi kama jamaa anafanya biashara haramu. Jamaa yetu anamwambia tu kwamba anasimamia mali za watu wengine. Baadaye anagundua kuwa Yonji ametengwa shuleni na hana marafiki wa kweli. Atalazimika kuishi nyumbani kwake kwa wiki 3 zijazo.
Jambo linalomfanya mshikaji ahisi maumivu ya kichwa. Msichana mwenye uwezo wa kuvutia matatizo kama yeye lazima ataleta shida zaidi. Na kweli matatizo yanamfuata haraka kuliko alivyotarajia. Usiku huu alipokuwa akiendesha karibu na uwanja wa skating, polisi walimsimamisha. Walimjulisha kuwa mauaji yametokea. Mtu mmoja amechomwa kisu hadi kufa. Kwa kuwa gari lake limeonekana mara nyingi katika eneo hilo, wanahitaji kumhoji kama sehemu ya uchunguzi. Haijalishi kama ni mtu mzuri au mtu mbaya, lazima uchunguzi ufanyike. Na kesi hiyo ikatawala kwenye vichwa vya vyombo vya habari. Asubuhi iliyofuata polisi walifika nyumbani kwake na kumhakikishia kuwa ni utaratibu wa kawaida tu. Walimwonyesha picha iliyopigwa dakika 30 kabla ya mauaji. Picha hiyo ilionyesha wazi gari la mshikaji likipita karibu na eneo hilo. Zaidi ya hayo, waendesha pikipiki walimuona akiwa pamoja na Yojin wanaonekana mbele ya gari lake. Kwa kuwa mauaji yalitokea muda mfupi baadaye, hali hiyo ilionekana ya kutia shaka sana. Lakini jamaa akiwa ni muuaji mtaalamu na mwenye uzoefu mkubwa, anadanganya kwa ustadi, anadai kuwa macho yake hayaoni vizuri mbali, hivyo hakuweza kutambua watu aliowaona. Pia anasema kuwa hata polisi hawezi kukumbuka kila gari analoliona barabarani. Baada ya kugundua mshikaji ni mgumu kuvunja, anabadilisha mbinu yake. Polisi wanajua kuwa mshikaji hana watoto, hivyo anamuuliza msichana aliyekuwa pamoja naye usiku uliopita ni nani? Jamaa anaeleza kuwa ni binti wa rafiki yake na anamwambia kuwa mke wake na rafiki huyo wako likizo na kwa muda amekabidhiwa jukumu la kumwangalia msichana huyo. Kwa kuwa Eugene huwa anavaa hudi ya kijani kila siku, polisi wanashuku kuwa ndiye msichana aliyekuwa amepanda nyuma ya pikipiki. Jamaa anajifanya hana uhakika. Anasisitiza kwamba alikuwa pamoja na binti usiku wote. Kama polisi wanataka kumhoji, lazima kwanza waonyeshe uhusiano wake na kesi hiyo, vinginevyo watamtisha mtoto bure. Mtazamo wake wa kumlinda unatokana na kumbukumbu za zamani za msichana mwingine aliyewahi kuonewa. Anapomwona Yunji, anahisi huruma fulani ndani yake. Ameamua kwamba hataruhusu kitu chochote kibaya kimtokee, lakini huruma hiyo inamfanya ashindwe kuona hatari kubwa zaidi. Hili si swala la kawaida la uonevu wa shule. Ghafla, msichana yule muhuni aliyempiga hapo awali anampigia simu. Anamuuliza kama ameona habari za mauaji na kumwambia amekwisha. Kisha anamwambia yeye ndio sababu ya hali yao ya sasa. Kisu alichokichukua kutoka kwao kina alama zake za vidole kila sehemu. Ingawa Yuaigang hakufanya mauaji, alama zake ziko kwenye silaha ya mauaji. Na polisi wakiligundua hilo, hatakuwa na maelezo ya kuaminika. Msichana huyo anamtishia na kumwambia kuwa ana saa moja tu kufika eneo alilomwelekeza. Asipofanya hivyo, kisu hicho kitaishia mezani kwa mpelelezi anayechunguza kesi hiyo. Muuaji wa kulipwa kutishiwa na msichana wa shule, jamaa yetu hakuweza kuvumilia fedheha hiyo. Anaamua kuwafundisha somo ambalo hawatalisahau. Kabla ya kuondoka, anamvalisha msichana bangili yenye GPS. Kisha anakimbia kwa pikipiki kuelekea kwenye eneo alilolitaja. Anapofika, eneo hilo ni tulivu kupita kiasi. Linaonekana kama mahali palipoachwa. Hata hivyo, vipeperushi vilivyosambaa sakafuni vinaashiria kuwa si sehemu ya heshima. Picha zilizoko ndani pamoja na sura za kutisha za wahuni zinathibitisha mashaka yake. Anafuatilia mkoba wa msichana uliokuwa umeibwa hadi katika chumba hicho. Kama bonus, tayari ameshamzaba kibao na kumpoteza fahamu jamaa mwenye kipara aliyekuwa akilinda mlango. Anavunja chupa juu ya kichwa cha mlinzi huyo kama onyo. Anataka kitu kimoja tu, kisu. Wakimkabidhi hakutakuwa na tatizo. Wakikataa, mkono wa mlinzi huyo hautabaki muungana na mwili wake. Muhuni huyo anatupa kisu, lakini anajidai mjanja, anatoa bastola kumtishia mshikaji. Kijana huyo bila kujua amekutana na nani, anafikiri anaweza kumshinda mshikaji. Yuegeng anakamata kisu kwa ustadi mkubwa. Kitendo hicho kinamfanya muhuni kushtuka na kufyatua risasi kabla ya kukimbia ndani kwa hofu. Yuegeng anaingia ndani. Ndani ya chumba hicho anakutana na ukweli wa kutisha. Si wahuni wa kawaida waliomo humo. Kuna muuaji hatari sana anayewavizia. Kwa bahati mbaya, muuaji huyo amekutana na mpinzani wa kweli, Yuegeng. Baada ya kurejesha kisu chake, jamaa hahitaji matatizo zaidi. Katika ulimwengu hatari kama huo, kujihusisha kidogo ndo salama zaidi. Lakini usiku huu anaporudi nyumbani, anatambua jambo lisilo la kawaida. Kuna nyayo za watu wasiojulikana. Yunji ametekwa. Bila kupoteza muda, anafuatia ishara ya bangili aliyomvalisha. Anaponyanyua macho, anaona dirisha lenye mwanga hafifu wa waridi. Mara moja anatambua kuwa ni sehemu ya shughuli zenye kutiliwa shaka. Kutoka chumba cha jirani anasikia kelele za msichana. Ni rafiki wa Eugene. Kabla hajauliza Eugene yuko wapi, alianza kusikia kelele na vurugu nje ya jengo. Je, ni yule msichana muhuni anajaribu kutoroka? Jamaa anamkamata na kumwangusha chini kwa nguvu. Katika ulimwengu huu vitisho vya maneno havifanyi kazi. Nguvu ndiyo lugha inayosikika. Chini ya shinikizo la Yuegeng, hakuna anayeshindwa kuzungumza na hatimaye ukweli unafichuka. Msichana muhuni pamoja na mwanafunzi mwandamizi wanahusika katika mtandao unaolaghai wasichana wadogo na kuwaingiza katika ukahaba. Vijana wanaokimbia nyumbani kwa hasira au msukumo wa ghafla, wakikosa fedha huanza kuuza miili yao ili waishi. Baada ya kutumia fedha hizo, hulazimika kufanya hivyo tena na tena. Msichana huyo muhuni ndiye anayewatafuta na kuwaleta waathiriwa wapya, na hoteli hiyo ni moja ya vituo vya operesheni zao. Anapoona msichana huyo anaendelea kukwepa kueleza alipo Yunjin, anaongeza shinikizo katika mahojiano. Maumivu yanakuwa makubwa mno kwake kuvumilia. Hatimaye anakubali kusema ukweli. Yunjin anashikiliwa katika hoteli karibu na uwanja wa gofu, mahali panapoitwa Don't Tell Dad. Lakini ni watu walioko huko pekee wanaojua ni nani alimpigia simu Yojin na kumshawishi afike hotelini. Aliwaacha wahalifu hao mikononi mwa polisi. Jamaa yetu anaruka tena kwenye pikipiki na kukimbia kwa kasi hadi kuelekea katika hoteli hiyo. Polisi wanampata yule msichana mtukutu, lakini alikuwa tayari amekufa. Miguu yake ilitobolewa na majeraha yake mabaya yalisababisha kupoteza maisha. Akiwa bado hajui kuwa amewekewa mtego wa kubebeshwa lawama, lakini alijikita katika kumwokoa Yunjin. Hapa ndipo pambano la risasi lililoonekana mwanzoni mwa hadithi inapoanzia. Ingawa alikuwa amezingirwa na maadui wengi, hakuzidiwa hata kidogo. Aligeuka kuwa kama kimbunga cha uharibifu, bastora mkono mmoja, kisu alichokipola mkono mwingine. Risasi zilivuma, visu vilimeta, damu ikamwagika kila pande. Walianza kukimbia, lakini mshikaji akawauliza, Yunji yuko wapi? Watatu kati yao walidhani angewasamehe wakisema ukweli, lakini walichapwa risasi za kichwani. Kwa wawili waliobaki aliweka sharti moja tu, atakayesema ukweli ndiye atakayeishi. Kiukweli si hatujui bwana mkubwa, tulikuwa tunafuata maagizo tu. Mmoja wao akiwa anatetemeka kwa hofu karibu hata ajikojolee, alipiga magoti na kuanza kumsihi. Alidai hajui Yunjin alipo, lakini akaahidi kumtafutia taarifa. Alisema kuwa bosi wake ndo anayejua. Kama bosi asingesema ukweli, basi angeenda kumletea matatizo mtoto wake anayesoma chekechea. Kabla Yuai Gang hajakubali kumwacha hai, ghafla bosi huyo alitupwa kutoka dirishani na kuanguka akiwa ameshakufa mbele yao. Sasa hakukuwa na sababu ya kumwacha hai yule msaidizi. Mwanaume mwenye nywele rangi ya dhahabu akatoka nje ya hoteli. Yeye ndo mtu wa mwisho aliyobaki anayejua binti alipo. Alifichua kuwa Yunjin pamoja na wasichana wengine walikuwa bandarini, lakini akasema kwa dharau kuwa mshikaji hataishi muda wa kutosha kuwafikia. Akitaka kumaliza pambano haraka, alimrushia teke kali na kukimbilia ndani ya hoteli. Alijua kuwa yule mshikaji mwenye nywele rangi ya dhahabu alikuwa mpiganaji mwenye uwezo mkubwa, hivyo alihitaji kutumia akili badala ya nguvu peke yake. Mtu huyu ambaye alionekana kama mwanajeshi wa zamani wa kikosi maalum kutokana na mbinu zake za mapigano, alianza kumkimbiza, lakini Yuai Gang alishika kamba, alijirusha kutoka juu na kwa ustadi akamnasa adui huyo. Kufikia alipogusa ardhi, yule mwanaume alikuwa amepoteza fahamu baada ya kunyongwa na kamba. Ghafla polisi aliyekutana naye awali anafika eneo hilo, akaanza kumshutumu mshikaji kwa kumuua yule msichana aliyepatikana kwenye nyumba ya kupanga. Pia ushahidi wa mauaji yaliyotokea kwenye uwanja wa kuteleza kwenye barafu ulikuwa unaelekezwa kwa mshikaji wetu naambiwa. Lakini mshikaji akiwa na lengo la kumtafuta Yunjin hakutaka kupoteza muda kwa mabishano. Polisi huyo alihitimisha haraka kuwa yeye ndo muuaji bila hata kufuata taratibu zote za uchunguzi. Yuai Gang akamkejeli hata kwa kumuuliza kama aliwahi kusoma sheria. Akamuuliza polisi, wewe umesoma sheria ya wapi? Polisi akaanza kummaindi mshikaji, kisha akamnyang'anya silaha, akamfunga pingu na kumfungia ndani ya gari lake la polisi. Ilikuwa ni fedheha kubwa kwa afisa huyo. Hata hivyo, mpango wa mshikaji wetu haukuishia hapo. Polisi huyo ambaye alikuwa tayari ameshaharibiwa taarifa zake angeweza kuwa msaada mkubwa. Kwa kutumia taarifa ya eneo la bandari aliyopewa na yule mwanaume mwenye nywele rangi za dhahabu, alifika kwenye eneo kubwa lililojaa makontena ya mizigo, huku wasichana walikuwa wanafungwa kwenye makontena tayari kwa kusafirishwa. Alipomwona Yunjin ndani ya gari, alianza kufukuzia kwa kasi kubwa. Aligonga kwa nguvu hadi likapinduka. Akapanda juu ya gari hilo bila kupoteza muda, akawaondoa walinzi wote, kisha akafanikiwa kumwokoa Yunjin. Hatimaye msichana huyo akaona mwanga wa jua tena, lakini mara moja mshambuliaji mwingine akavamia. Yuai Gang akakwepa kwa tabu, akampokonya silaha, lakini hakumuua hapo hapo. Badala yake akachukua simu yake, akafungua namba iliyopigwa mwisho na akaipigia. Simu ya yule polisi aliyefungwa pingu ndani ya gari ikaanza kuita. Yuai Gang akamwambia kuwa mwenzako tayari ameshakufa na kwamba sasa ana ushahidi wa kutosha kuthibitisha rushwa pamoja na ushirikiano wake na wahalifu. Kwa mbali sauti za ving'ora ya magari ya polisi vikaanza kusikika. Kama kweli angejulikana, basi kazi ya polisi huyo ingekwisha. Yuai Gang alihitaji mtu wa ndani wa kufuta ushahidi na kusafisha kila kitu. Wakaafikiana kufanya makubaliano. Mshikaji akajifanya mwathirika wa tukio, akapakiwa kwenye machela na kupelekwa hospitalini. Yunji hakupata majeraha makubwa. Alizinduka baada ya siku mbili akiwa ametoka katika hali ya kupoteza fahamu. Mvua ikaanza kunyesha huku anga limetanda mawingu meusi, lakini bado mshikaji anahitaji kumtafuta mtu anayetoa amri ya kumlazimisha Eugene kuingizwa kwenye biashara ya ukahaba. Kisha akamwambia Eugene aseme ukweli wote kwa polisi bila kuficha chochote. Lakini Eugene akiwa bado ni binti mdogo hakuelewa chochote, lakini alijua ni nani alikuwa amemsaidia kwa moyo wa kweli. Alianza kuonyesha dalili za kumpenda Yuai Gang, lakini mshikaji hakuwa na nia ya kutumia udhaifu wa msichana huyo. Akamwambia kwa utani kuwa kama kweli anataka kumshukuru basi afikirie jinsi atakavyolipa bili zake za hospitali. Kisha akashauri kuwa waonane mara chache zaidi na kwamba akianza kufanya kazi anaweza kumtumia fedha kwenye akaunti yake. Kwa kuwa sasa polisi fisadi alikuwa chini ya ushawishi wake, matukio yaliyopita yalifutwa kana kwamba hayakuwahi kutokea. Lakini Yuai Gang naye alikuwa na silaha dhidi yake. Wakati wa mapigano na yule mwanaume mwenye nywele rangi ya dhahabu, alikuwa ameona maiti ya yule msichana mtukutu ndani ya buti la gari. Kutokana na uzoefu wake, alihitimisha kuwa mwanaume huyo ndiye aliyemuua ili kumzuia kusema ukweli na kumwekea Yuai Gang kesi ya mauaji. Polisi huyo alikuwa amepewa jukumu la kuteketeza mwili huo kwa siri, ndiyo maana maiti ilikuwa imetolewa hotelini.
ambako kulikuwa na tanuru ambalo halikutumika kuchoma taka peke yake. Sasa wawili hao walikuwa na siri ambazo zinaweza kuangamiza wote, jambo lililowalazimu kushirikiana. Yue Gang akampa polisi huyo ahadi ya fedha nyingi ikiwa angeweza kubaini ni nani hasa aliagiza Eugene apelekwe kwenye biashara ya ukahaba. Polisi akasema kuna uhusiano na maafisa wa Urusi, lakini Yue Gang hakuridhika. Alitaka jina halisi la mtu aliyetoa amri. Alianza kuhisi kuwa nyuma ya njama hiyo kulikuwa na maafisa wakubwa wa ngazi za juu, watu ambao wasingeweza kushughulikiwa kwa bastola na kisu pekee. Akawasiliana na rafiki yake wa zamani ili amsaidie kupata silaha nzito kutoka kwenye soko la magendo. Ingawa hakupenda kutumia njia hizo katika jamii inayofuata sheria, lakini aliona hakuwa na chaguo lingine. Aliagiza bunduki ya masafa marefu aina ya M200 yenye kifaa cha kupunguza sauti. Mke wake angerudi kutoka safarini baada ya wiki moja tu, hivyo alitaka kumaliza kila kitu kabla hajarejea. Vinginevyo watu wengi zaidi wangehusika na siri zake kufichuka, na hiyo ingesababisha misheni yake kuwa ngumu zaidi na angeshindwa kuzicontrol vyema. Yunji alipojaribu kumuuliza mipango yake, Yue Gang alimwambia ajikite kwanza katika kupona na kuruhusiwa kutoka hospitalini. Akatania kuwa kadri anavyozidi kukaa hospitalini ndivyo deni lake linavyoongezeka. Yunjin akasisitiza kuwa atamlipa. Akauliza kwa nini mtu tajiri kama yeye anaonekana mchoyo kiasi hicho? Jamaa akamjibu fedha hazioti kwenye miti. Ingawa kwa kawaida alikuwa ni mtu anayependa kutumia pesa kwa ukarimu, alijua kuwa taarifa muhimu huwa na gharama kubwa. Kwa kutumia pesa zake, polisi huyo fisadi alifanikiwa kupata taarifa muhimu. Ingawa bado hawakujua ni nani aliyetoa amri ya kumteka Eugene, waligundua kuwa kama wangepelekwa Vladivostok na maafisa wa Urusi, angefikishwa kwenye hoteli iliyokuwa chini ya mtu aitwaye Yungjo. Taarifa hizo zilipatikana kupitia mawasiliano ya polisi huyo na maafisa wa Interpol. Baadaye mshikaji wetu akaomba apate picha ya huyo mtu Yangjo. Akiwa na kikombe cha kahawa mkono mmoja na bastola mkono mwingine, mtindo wake wa kawaida, alimfuata Yangjo na kumdhibiti haraka. Wakati huo simu ikaita kutoka kwa mtu aliyehifadhiwa kwa jina la Pigmam. Akaweka sauti kwenye kipaza sauti, yani loudspeaker. Sauti ya upande wa pili ikauliza, "Je, wasichana wa sherehe ya wale matajiri wenye ushawishi wako tayari? Taarifa za mlengwa zitatumwa kwa ujumbe. Hakikisha kazi inafanywa kwa usafi bila kuacha ushahidi." Akiwa amewekewa bastola, alikiri kuwa anachojua ni kwamba mtu mkubwa anayehusika ni jaji ambaye hajamuona kwa zaidi ya miaka 10. Pia alisema kuwa wasichana wa shule ya sekondari waliotekwa walikuwa wakipelekwa kwenye mapumziko ya kifahari karibu na makumbusho ili kuwahudumia wateja matajiri na wenye madaraka makubwa. Hivi karibuni idadi ya wasichana ilikuwa imepungua, ndio maana walianza kuagiza kutoka kwa mafia wa Urusi. Hata yule mwanaume mwenye nywele rangi ya dhahabu alikuwa sehemu ya mtandao huo ya kuwasafirisha wasichana wa Korea kwenda Urusi kwa ajili ya ukahaba, kisha kuwaua au kuwatupa walipokuwa hawana faida tena. Risasi moja tu ilitosha kumpeleka ulimwengu mwingine kwa kubadilishana tamaduni kwake mwenyewe. Baada ya hapo, mshikaji akaanza kupanga hatua inayofuata. Hoteli iliyokuwa imeachwa wazi haingeweza kubaki hivyo. Aliwaita washirika wake wa zamani kusafisha kabisa na hata kupanga usafishaji wa mara kwa mara. Baada ya kumaliza hayo, hatimaye akapata muda wa kukagua bunduki yake ya M200 aliyokuwa ameagiza. Rafiki yake alimwambia kwamba kwa kumpatia silaha hiyo adimu, sasa alikuwa anamdai Yue Gang fadhila kubwa sana. Dalali wa Kimarekani aliyefanikisha ununuzi huo aliondoka nchini alfajiri. Hivyo bunduki hiyo haikuwa na dhamana ya miezi 3 wala sera ya kuirudisha ndani ya siku 7. Kwa bahati nzuri, kila kitu ndani ya boksi kilikuwa halisi. Ingawa bunduki hiyo ilikuwa imevunjwa vipande vipande, rafiki yake akaanza kuiunganisha huku akifuata maelekezo mtandaoni. Yue Gang akamtazama kwa kukata tamaa. Huyu aliyejiita mtaalamu wa silaha mwenye uzoefu zaidi ya miaka 30 alikuwa akihangaika kuunganisha bunduki rahisi tu. Wakati huo huo, simu ikapigwa kutoka hospitalini. Alikuwa ni Yunji, rafiki yake alikuwa ametekwa pamoja naye. Alikuwa amerudia tabia zake mbaya, na mama wa rafiki huyo alikuwa akimlaumu Yunjin kwa kila kilichotokea. Jamaa yetu hakujua cha kumwambia ili amfariji. Akamwambia kuwa mambo kama hayo hutokea na hakuna anayeyatamani. Kilichobaki ni kuhakikisha Yunjin anaendelea kubaki mbali na matatizo. Baadaye jamaa alimwagiza polisi fisadi kuchunguza historia ya familia ya Eugene. Uchunguzi huo ukafichua jambo la kushangaza. Mwanamke aliyekuwa akiaminika kuwa ni mama yake hakuwa mama yake wa kumzaa. Baba yake alipata ajali miaka 3 iliyopita na baada ya hapo akawa anaishi na mama yake wa kambo. Polisi huyo alifanikiwa pia kumtambua yule jaji. Alikuwa ni jaji mkuu wa mahakama kuu, mtu mwenye mamlaka makubwa na ushawishi mkubwa wa kisiasa. Mshikaji wetu wala hajihangaishi na cheo chake. Anachotaka kujua hasa ni nani alikuwa mlengwa wake na kiwango cha ulinzi alichokuwa nacho. Kwa mtazamo wake, mamlaka na ushawishi havina maana mbele ya kifo. Watu waliobarikiwa mali na madaraka walikuwa wakifanya uovu wa kutisha. Yue Gang aliamua kuwa yeye ndo atakayekuwa hakimu, baraza la mahakama na mtekelezaji wa hukumu kwa wakati mmoja. Katika mapumziko ya kifahari yaliyokuwa amejitenga na watu, mshikaji akaweka bunduki yake na kufyatua risasi kutoka mbali. Akaanza kuwaondoa walinzi mmoja baada ya mwingine, akitarajia kumpata jaji akiwa wazi. Lakini ghafla kikosi cha walinzi kilichokuwa kikiongozwa na yule jamaa mwenye nywele rangi ya dhahabu kikamzingira. Akiwa amenaswa lakini bado hajasalimu amri, akamtazama jaji machoni na kumuuliza, "Ni wewe? Wewe ndio uliyetoa amri ya Eugene kutekwa?"
Usaliti wa yule polisi haukuwa wa kushangaza. Kati ya muuaji wa kujitegemea na jaji mwenye nguvu kubwa, uchaguzi ulikuwa wazi. Ili kuonyesha utii wake, polisi akaahidi kupanga kifo cha mshikaji kionekane kama ajali bila kuacha ushahidi wowote. Kwake kupata kibali cha jaji kulikuwa na thamani kubwa kuliko kuficha rushwa zake za zamani. Lakini polisi huyu alikuwa amemdharau sana Yuaigang. Jamaa alikuwa anamchora tu, anamsubiri ajae kwenye mfumo. Kwa mwendo mmoja wa haraka, polisi akaanguka chini. Jamaa akang'oa mguu mmoja wa meza uliokuwa karibu na kuutumia kama silaha ya muda, akiwaondoa walinzi waliobaki kwa ufanisi mkubwa sana. Wasaliti hawakustahili huruma. Kumbe yote hayo yalikuwa ni sehemu ya mpango wa Yuaigang tangu mwanzo. Akamuuliza, unajua ni kwa nini nilikubali mniteke? Ili nifike moja kwa moja kwa jaji. Sasa zikaanza uso kwa uso na yule jamaa mwenye nywele za dhahabu aliyefundishwa na vikosi maalum. Kimwili alikuwa mpiganaji wa kutisha, lakini hata yeye hakuweza kumshinda Yuaigang. Tofauti yao ilikuwa wazi. Mmoja alikuwa muuaji wa kukodi ambaye mwili wake ulikuwa umezoea maisha ya starehe na tamaa, wakati Yuaigang bado alikuwa ni mkali na nidhamu ya mpiganaji halisi. Mwisho wa pambano ukawa wazi. Yule mwanaume akajaribu kwa mara ya mwisho kumkata na kisu, lakini Yuaigang akamaliza pambano hilo bila kusita. Teke moja kali likamrusha moja kwa moja hadi ndani ya bwawa la kuogelea na maji akageuka mekundu kwa damu. Kwa sababu eneo hilo lilikuwa limejengwa kwa mtindo wa soundproof, jaji aliyekuwa ametoka kulala na watoto wadogo hakusikia chochote. Alipotoka chumbani kwake, alimkuta Yuaigang akiwa amesimama sebuleni. Hakukuwa na sababu ya kutafuta msaada. Akiwa amekaribia kufa, jaji akaanza kusihi. Anajieleza kinoma. Oh, ilienda ilirudi. Akasema kuwa alikuwa mgombea wa nafasi ya jaji mkuu katika mahakama ya juu. Akadai kuwa kama mshikaji angemwachia hai, angepata zawadi kubwa siku zijazo. Simu moja tu ingetosha kufuta rekodi zake zote za zamani na kumkinga dhidi ya matatizo yoyote yale yajayo. Akasema tusahau yote haya, tuendelee na maisha. Kisha akajaribu kuhamishia lawama zote kwa afisa Lee na Pigmam, lakini Yuaigang hakuwa mjinga. Alijua kwamba akikubali makubaliano hayo angeuawa mara moja baada ya kuondoka. Mtu aliyekuwa tayari kuwasaliti washirika wake leo angemsaliti kesho. Usaliti wa aina hiyo ulikuwa na jibu moja tu, risasi. Yuaigang akageuka tena kuwa dhoroba ya mauti, lakini bado kulikuwa na mtu mmoja wa mwisho, Pigmam. Alikuwa amejifanya kuwa rafiki wa mke wa Yuaigang ili apate nafasi ya kumkaribia. Yuaigang akamtaka aseme sababu yake. Akaungama kuwa alikuwa amesikia kuhusu mali nyingi za mshikaji na alikuwa amepanga kumtumia Eugene kama njia ya kumdhibiti na kumlazimisha anachotaka. Hakuwahi kudhani kwamba Yuaigang angekuwa ni mtu mwenye msingi na maadili yasiyoyumba. Gari ikaondoka kuelekea maeneo ya nje ya mji kama alivyoagizwa. Yuaigang akamwahidi Pigmam kuwa atamtunza Eugene, lakini akamweka wazi kuwa wale wote wanaotenda maovu lazima wawajibike. Baada ya yote haya kumalizika, mke wa mshikaji akarudi kutoka safarini bila kujua chochote kilichotokea. Akashangaa kumkuta msichana wa miaka 17 amehamia nyumbani kwao. Hapa ndipo maisha yao mapya kama familia ya watu watatu yalipoanza. Na hapa ndipo filamu yetu inapoishia. Asante kwa kutazama. Niambie kwenye comment umejifunza nini kutoka kwenye kisa hiki, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele ili upate notification kila tunapoweka movie mpya. Wewe ni mtu wa thamani, hakuna Settynemax bila wewe. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Kaka Chotara. Sina la ziada hadi wakati mwingine, bye.